Karibu hapa ndo Rada za Huba za 101.3 El Olama FM.
Asante sana.
Hii Amore uliitengenezaje? Maana wewe unaimba afu unatengeneza, yani inakuwagaje hivi mtu akiwa producer yeye mwenyewe alafu anaimba yeye mwenyewe?
Kwanza producer anakuwa na skills za kuimba yeye mwenyewe pia. Huwezi kuwa producer alafu hauna skills. Kwa hiyo lazima tu unakuwa na skills, unakuwa na ile chembe chembe ya kujua mziki. Kwa ili uweze kuelekeza na wenzako lazima ujue pia kuimba.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kwa hiyo haikukupa shida.
Haikunipa shida kwa sababu before ya kuanza kuproduce nilianza kuimba kwanza.
Okay.
Yeah.
Sawa. Na kwa nini ilikuwa ni Amore, yani nakupenda humo ndani nyingi sana? Tena umesema times 2.
Amore ni Kireno. Amore maanake mpenzi. Lakini pia nikaona ni nyimbo nzuri ambayo naweza nikaimba ikawa special kwa kwamba unamwimbia mwanamke siku unamuoa. Nikaona nikiita Amore inakuwa inapendeza zaidi.
Okay.
Yeah.
Sawa, karibu sana kwenye Rada za Huba kama ambavyo nimesema mwanzo, na of course tushakutambulisha pia kwenye mitandao ya kijamii na watu wamekupokea vizuri. Nimefurahishwa na namna ambavyo wasanii uliowahi kufanya nao kazi wamekupongeza kwamba bwana wewe producer ni mnoma sana.
Ndio. Nashukuru sana.
Umeona bwana, na pongezi zako pale Instagram kutoka kwa Felix Dizoru.
Nashukuru sana. Baba kabisa huyo, baba kabisa.
Anasema producer wangu mkali sana huyu. Lakini kuna Josline, hii FL hii hapa bwana.
Hii hapa.
Bwana.
Yeah.
Watu ni wengi wamekupongeza pale, lakini pia Facebook nako sio mbaya, watu wamekupongeza. Lakini kuna swali hapo kutoka kwa Jadili Kapesa. Kabla tujaingia kwenye masuala mazima ya mahusiano, yeye anauliza kwamba ngoma gani uliwahi kufanya ikafanya vizuri zaidi?
Kwa kweli bado najitafuta. Siwezi nikasema ni ngoma gani. Ngoma zote bado ziko mbioni kuendelea, naendelea kuzitazama zote ambazo nimezifanya. Kwa hiyo sijajua ipi ambayo itakuwa ni noma kuliko zingine.
Kwenye zile top 5 sasa hivi unaweka zipi?
Kwa sababu nyingi bado hawajazipromote wenyewe. Lakini sasa hivi naipa namba 1 ya EFL kwa sababu ndo kitu ambacho kiko trending sasa hivi. Yeah.
Labda unajua kwenye Rada za Huba hatujawahi kuipiga hii hapa hii.
Hii hapa ni EFL ya 2024.
Yeah.
We hii ni kubwa sana. 101.3 El Olama FM, nyanda za juu kusini, mepoa sijaona. Vibe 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 vibe.
EFL 2024. So if ulikuwa unajiuliza ni nani amefanya haya mambo, anaitwa Roxie Amazing.
Yeah, kabisa.
Roxy Vibe.
Kweli sasa hivi wananiita Roxy Vibe.
Hii ilikuwaje?
Hii msanii mwenyewe ndio alikuwa na idea. Akaniambia bwana, nimeandaa kitu fulani, naomba nije unisikilize kidogo. Nilipomsikiliza nikaona kweli amefanya kitu kizuri, kwa hiyo nikaona tufanye.
Okay.
Yes.
Ukaanza kusuka vitu vyenu hivi.
Tukatengeneza. Kweli msanii alikuwa na ushirikiano mzuri tu na alikuwa na uwezo na alikielewa anachotaka kukifanya.
Okay.
Yes.
Sawa bwana. Kwenye mahusiano ambayo upo nayo sasa hivi, mpenzi wako ukikumbuka mlikutana vipi?
Ndio.
Ilikuwaje, wapi?
Of course nilikutana naye katika kipindi cha matatizo. Kwa hiyo unakuta yani kuna situation fulani nilikutana nayo, akanikuta kwenye hiyo situation mbaya. Kwa hiyo of course yeye akawa ni faraja yangu. Kwa hiyo tukaona kwa nini tusiwe pamoja. Yeah, kweli ikawa hivyo, naye akapokea hisia zangu.
Okay.
Tunaendelea mpaka sasa.
Mpaka sasa hivi.
Yeah.
Sawa, mpenzi atatusamehe kwa haya maswali unayotaka kuuliza sasa hii. Inasemekana kwamba bwana kuna kipindi ulikuwa noma sana, yani kutaja Roxy Vibe, Roxie Amazing, yani kila mtu anataka kufanya naye kazi. Hatusemi sasa hivi watu hawataki, ila kuna ule muda kila mtu anakuwa kwenye piki yake, si ndio?
Ndio, ndio.
Ukaja ukapata pia shida zingine, ukapotea kidogo, si ndio?
Yeah. Ndio, ndio.
Lakini inasemekana kwamba studio bwana ulifilisika kwa sababu ya mapenzi.
Kwenye maisha kuna vitu vingi sana ambavyo vinakuwaga vinatokea. Of course, alafu si wakati tunajitafuta, wakati huo tunapata majina.
Tulipata majina, hatukupata fedha.
Eh.
Kwa matatizo yanapokuwa yanakuja unakuta kinachokufaa ni kile kitu cha kwako.
Mm.
Kwa nikajikuta itabidi niuze monitor, speaker, niuze nini ili niweze kusolve matatizo ambayo yuko nyumbani.
Mm. Okay.
Haikuwa issue ya mapenzi.
Sio mapenzi.
Sio issue ya mapenzi.
Kwa hiyo leo tunaiweka wazi hiyo.
Yeah, haikuwa issue ya mapenzi, ni matatizo tu binafsi ya kifamilia.
Mm.
Sio familia kuhusu watoto wangu au mke, hapana.
Mm.
Namzungumzia mzazi.
Mm.
Kwa alikuwa anahitaji fedha kutoka kwangu ili iweze kutatua tatizo ambalo liko nyumbani,
Sasa unafikiri ni kwa nini walihusisha na mapenzi?
kwa sababu walimjua mpenzi niliye naye.
Ah, okay.
Yeah.
Na mkaachana pia.
Yeah. Ni kweli ilikuwa hivyo.
Eh.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Sawa. Pia hapo hapo inasemekana kwamba producer bana wewe unachukua sana dada zetu wasanii. Skendo hizo, lakini inawezekana ukazijibu hapa sasa hivi kwamba ni kweli au sio kweli.
Hizo skendo hazikosekani.
Eh.
Skendo hazikosekani.
Eh.
Ni kila mtu na anavyotazama, kwa sababu mimi pale na wanakuja wasanii wengi wa jinsia tofauti tofauti.
Mm.
Kwa hiyo once wanapokuwa wanakuja msanii wa kike, watu wanaweza kila mtu anaweza kajaji anavyoona yeye.
Mm.
Kwa hiyo sio sahihi. Kama mtu umemuelewa basi zinafuatwa taratibu kama zinavyokuwa zingine zinafuatwa.
Mm.
Yeah.
Sawa. Wewe unaamini kutoka na watu waliokuzidi umri?
Siamini katika hicho.
Mm.
Ila mimi naamini kwenye mapenzi ya kweli, mahusiano ya kweli.
Mm.
Siamini katika hilo.
Eh.
Naamini katika ule upendo wa kweli wa ndani. Kwa sababu unaweza ukawa pia na msichana mdogo pia vile vile akakuchemsha na msifike kokote.
Mm.
Na unaweza ukawa na mwanamke ambaye amekuzidi kidogo, sio sana, kidogo, sawa, na mkafika somewhere.
Mm. Ndio? Mm.
Kwa hiyo mimi naamini katika upendo wa kweli.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Tukizungumzia safari ya Roxy kama producer, ukiacha na hiyo changamoto uliokuta kwenye masuala mazima ya familia, unafikiri ni changamoto gani kubwa sana ambayo waga unakutana nao mpaka sasa hivi ambayo huwa inataka hata ikutoe kwenye kazi?
Yeah. Changamoto ambayo inanikuta mimi katika kazi ni kuhusu wasanii. Wasanii wanakuwa wanafanya kazi lakini hawaelewi wanachokifanya.
Mm.
Yaani biashara ya mziki wao hawaielewi. Kwa hiyo mimi nalazimika kuwaelimisha, kukaa nao sana, na kuna wakati mwingine naona mtu unampa kama majukumu mazito ambayo yeye hayawezi, lakini mimi ile ndio ingeendelea kunibrand mimi kama producer, hata yeye mwenyewe pia msanii angepata manufaa.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo changamoto ni hiyo kwamba wasanii hawaelewi biashara ya mziki.
Na huwaga unafanya counseling kwamba unawapa ushauri fanyeni hivi na hivi?
Huwa nawapa sana, lakini hata nusu tu au robo tatu au robo ya watu ambao wanakuwa wanaelewa hawapo hao watu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo bado changamoto ni kubwa.
Okay.
Yeah.
Sawa. Tunapozungumzia upendo ni vile vitu ambavyo unafanya wewe uwe na furaha, lakini zaidi yule unayempenda ndo awe na furaha.
Yeah.
Hiyo ndo maana halisi ya upendo, si ndio?
Yes.
Kwako wewe sasa, ili yule si ndo anaonyesha kwamba anakupenda, unafikiri ni kitu gani ukifanyiwa na mpenzi wako unafikiri hiko ndo kitakuwa kinakupa sana wewe furaha na unaona kabisa hapa unapendwa?
Cha kwanza kabisa mimi nina familia, nina watoto pia, nina mwanamke.
Mm. Mm. Ne.
Of course mwanamke akijali familia yangu, akiheshimu kuanzia mzazi wangu, akiheshimu pia watoto wangu, akiniheshimu na mimi mwenyewe, ndio huwaga naamini kabisa kwamba huyu mwanamke ananipenda.
Mm. Mm.
Yeah.
Akijali tu familia basi.
Yes.
Okay. Wewe akuache.
Akijali familia means pia mimi ananijali.
Ah, tukajua umejitoa.
Kwa sababu mimi muda wote mimi niko naye, kwa hiyo akijali familia yangu ambayo iko mbali, naamini kabisa kwamba kama ameweza kuwajali wale ambao wako mbali, basi mimi ni rahisi sana kunijali.
Mm. Mm. Okay.
Yes.
Maana halisi ya mtu sahihi kwenye mahusiano ni ipi? Ukiachana na hayo majukumu ambayo wewe umempa ya kujali familia.
Aheshimu pia future yetu.
Mm.
Future yetu manake tunaangalia pia kwamba tunatakiwa kuwa na familia, tunatakiwa kuwa na watu wanaotuzunguka, tuwe na combination na hao watu ili tuweze kufanikiwa kwenye maisha.
Mm.
Kwa hiyo napenda familia, niwe na familia ambayo yenye mafanikio.
Mm.
Yeah.
Tulishawahi kuzalisha ngoma ambayo ilikuwa inatuhusu sisi kwenye maisha yetu, yani maisha yako, ukamwambia msanii njoo, mimi na idea hii bwana, nimeguswa, nimeachwa na shemeji yako esi. Hem, tuandike hii, tufanye hii yani. Ukampa msanii labda au wewe mwenyewe ukaimba.
Hapana, sijawahi kufikiria hicho kitu.
Mm.
Sijawahi kuandika ngoma yoyote au kumpa msanii au kumrekodi msanii ngoma yenye kisa cha kweli cha kwangu.
Mm. Mm.
Haipo.
Kuna umuhimu gani kwa wasanii kufanya hivyo?
Wasanii pia wanaweza katumia hiyo kama advantage kupata nyimbo, kwa sababu maisha ni yale yale maisha ya kuumizana yako hivyo hivyo, maisha ya kupendana yapo hivyo hivyo.
Mm. Mm. Mm.
Sasa unapokuwa unajaribu kuimba wimbo ambao moja kwa moja umepitia kwenye kisa chako, maanake una touch watu wengi sana.
Mm.
Kwa hiyo wasanii wajaribu kutumia hizo fursa pia.
Okay.
Yeah.
Msemo gani ambao ni wa mahusiano unapenda kuutumia ama unapenda sana kuuishi? Labda kuna koti fulani bana, love is a sacrifice. Umeona bana, love is fighting. Wewe ni nini unaishi nayo?
Aishi, love is beautiful thing. Love is beautiful thing.
Ambapo ndo hapo tunamaanisha nini? Tunaishije hapo?
Yaani mapenzi ni kitu kizuri.
Mhm.
Kwa kitu kizuri lazima ukihendo, ukiheshimu sana.
Mm.
Yani vile vile ukiamini kwamba mapenzi ni kitu kizuri, manake hautakuwa dosari kwenye hicho kitu.
Mm.
Na hata yeye akiamini hicho kitu kwamba mapenzi ni kitu kizuri, hakitakiwi kuchafuka.
Mm. Mm.
Tutaishi vizuri.
Mm.
Yeah.
Kwenye kitu kizuri hapo.
Yeah.
Labda tupate kitu hapo kwamba mwenzetu kuna makolombwezo gani wewe unayafanya kwa ajili ya kuyanakishisha mapenzi yenu? Maana mpenzi wako ndio umesema bwana yeye ajali tu familia.
Kikubwa ambacho mimi naangalia kwanza, kila siku ninavyokuwa narudi nyumbani lazima niwe mpya.
Eh.
Nifanye kitu ambacho najua naweza nikanunua kitu nikampelekea.
Mm. Mm.
Anaweza kawa alishakipata au hajawahi kukipata.
Mm.
Nikishamnunulia kile kitu nakuwa nimemsurprise.
Mm.
Atafurahia kwa sababu nimempatia kile kitu na ataona kwamba nimemkumbuka. Nilipokuwa huko katika mihangaiko yangu nimemwaza pia.
Mm.
Naweza nika labda either sina chochote nilichokibeba, lakini kule kuingia kwangu ndani naweza nikaingia na maneno yangu mazuri ambayo yanaweza kumfanya yeye akaona da, kweli mume wangu kweli alikuwa amenimisi.
Mm.
Yani akapata tension nyingine tofauti.
Okay.
Tofauti na nikiwa nimerudi tu hivyo naangalia tu chakula ameweka wapi naingia sio utaratibu.
Mm. Okay.
Of course inakuwa nazoea mahusiano.
Mm.
Yeah.
Sawa. Tukikukumbusha machungu, ni stori gani mbaya sana ambayo umewahi kuipitia kwenye mahusiano?
Story mbaya. Hello. Imekuwa changamoto kidogo.
Mm. Hujawahi kutendwa mwenzetu?
Kutendwa ni kawaida kwa sababu usipotendwa unakuwa haujajifunza maisha na huwezi kuwa kudumu kwenye mahusiano mapya utakayokuwa nayo.
Si ndo hizo mbaya hizo. Eh. Mm. Yes.
Yeah, lazima utendwe alafu ujifunze kwamba uli mistake wapi.
Mm.
Kwa hiyo mimi kweli nilishaikuwa nimempenda mtu zamani way back huko kijijini huko.
Mm.
Kwa hiyo na nilimwamini sana, nilimtegemea. Na sometimes hata nikirudi kijijini waga namuona nasema da, huyu alininyanyasa sana.
Mm.
Kwa hiyo alinitenda vibaya sana.
Mnaangaliana tu. Da. Haina noma. Maswali ya kazi yanaendelea kuwa mengi. Anasema akija na biti unamrekodi kwa shilingi ngapi? Anaitwa Fanuel kutoka pande za Lugoda.
Okay, 75.
75 kwa sababu biti ni ya kwake.
Yeah. Yes.
Sawa. Anasema bro, tumpe maua yake. Ni Hazard Kipangula kutoka pande za Kiliminzoo. Basi sawa. Hakuna shida. Anasema huyo jamaa kumbe anajua kuimba bwana. Ye ni nani huyu? Anaitwa Mkaguru wa kwanza kupanda ndege kutoka Gairo. Bwana anajua kuimba na ana magoma yake tu mengi sana, si ndio?
Yeah.
Lakini huyo anasema mi naomba msaada. Mke wangu bwana hanitaki na tumezaa watoto wawili na nampenda. Na anasema nampenda, nitumie njia gani ili arudi kwangu? Hii kikukuta wewe unafanyaje? Tumshauri.
Inategemea pia wakati,
Anasema mke wake hamtaki na wana watoto wawili, anataka arudi kwake.
inategemea na pia yeye alikuwa na ana uhendo vipi ule ugomvi mdogo mdogo. Kwa sababu mtu mwingine kuna vitu vingine vinaishi. Unaweza kukuta yeye ndio alikuwa anampiga kila siku mangumi ni nini. Unakuta sasa hata wewe unamsaidia kwamba bwana mtu msaidie shemeji arudi. Unakuta ni ngumu kwa sababu yule tayari ashakuwa chronic, moyo wake umeshaumia sana. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo sasa sijajua kwamba wanaposema kwamba tumsaidie amrudishe shemeji, kwa hiyo hatuwezi kujua kwamba wao walikuwa na situation gani before.
Sawa bwana. Mwamini Mwidete kutoka Makambako, jaribu kuangalia shida ilikuwa ni nini ili mambo yaweze kukaa sawa hapo. Anasema hivi, ni jambo gani ambalo akilifanya mpenzi wako litakukasirisha? Anaitwa Mwamini Mwidete, pia amerudi kwenye hii
Liko wazi. Mambo mawili tu.
moja.
La kwanza akinicheat. La pili akiwa mshirikina. Hayo ni mambo mawili ambao hapana, sitaki kabisa.
Ushirikina hutaki kabisa. Kwa nini? Na pia kwenye kazi hizi wasanii unasikia mnatakiwa mjiweke sana, maproducer wasanii.
Hapana, hizo ni imani tu. Unaweza kukuta mwisho wa siku umehangaika, umeenda hata kwa mganga, umeenda wapi, lakini Mungu akakuvumilia tu. Bado akakusaidia japo ulienda kwa mganga. Na unaweza kukuta unaenda kumshukuru mganga badala ya kumshukuru Mungu. Kwa hiyo sometimes utakuwa usitiki tu mshukuru Mungu, muombe Mungu akusaidie kwa kila kitu.
Hiyo inatokea. Okay.
Mimi naamini katika hilo.
Kwa hiyo ushirikina na usaliti ni vitu ambavyo huwezi kuvumilia kabisa.
Siwezi kuvumilia kabisa.
Yes, noma sana.
Yes.
Hata mimi hizo nazichukua. Anasema huyu mwamba Rox maelezo yake yamenikoleza. Maua yako chukua. Yeye ni Tunduru Godfrey kutoka Majengo. Anasema haya bwana, hakuna shida, lakini sisi tunaendelea kusoma ujumbe wako ambao unatuandikia hapa, alafu kama kuna shida unataka kupata kutoka kwa Roxy hapa msaada wote ule, sisi tutasoma ujumbe wako na kuweza kuweka mambo sawa. Sasa hivi tuna kazi kwenye mitandao yetu ya kijamii tumeziweka.
Yeah, zipo kwenye akaunti yangu ya Roxie Amazing YouTube, unakutana na kazi zangu ambazo tayari nimeshaziweka YouTube. Lakini pia wasanii tofauti tofauti, kila mtu naye ana upload. Lakini sana sana ukini
Za kwako yani kwa
za kwangu Roxie Amazing, ukiandika Roxy hauwezi kuzipata. Andika Roxie Amazing ndio unazipata kazi zangu. Yeah.
Sawa. Watu wanahitaji kujua ni studio ipo sehemu gani na inaitwaje pia. Huyu anaitwa Gabo kutoka, anaitwa Majiaro Chidi.
Studio ipo karibu na uwanja wa Amani Makambako.
Yes.
Studio inaitwa Rox Beats. Yeah, Rox Beats.
Sawa sawa.
Yeah.
Hii tuimalize kabisa, namna ambavyo utaweza kupata wasanii na watu wengine wanaotaka kufanya kazi na wewe ni ipi?
Namba yangu ni 0615 361 444. Nairudia tena.
Ndio?
Yeah. 0615 361 444.
Sawa. Mara ya mwisho tumetumia kinga lini?
Sasa hivi kwa sababu niko na mahusiano special, kwa hiyo siwezi nikisema natumia. Yeah.
Inamaanisha
Ila mara ya mwisho ni kabla sijampata mwanamke ndio naye. Yeah.
Inamaanisha wanandoa hawatakiwi kutumia kinga.
Sijajua, inategemea. Unajua hospitali si wanatoa ushauri kwamba hamtakiwi kutumia either mtumie kinga au mtumie uzazi wa mpango. Wanawapa ushauri kutokana na wao walivyowapima na nini.
Kwani kinga inazuia uzazi tu basi?
Inazuia hata maambukizi, lakini pia sometimes pia wanaitumia kama uzazi wa mpango.
Sasa mbona tunaenda kwenye maambukizi hapo? Tuko Njombe mzee wangu.
Maambukizi. Labda urudie tena swali.
Mara ya mwisho kutumia kondomu ilikuwa lini?
Kabla sijawa na huyu niliye naye.
Unaamini vipi wewe hausalitiwi? Au unaamini vipi mpenzi wako yuko salama kila siku? Hii sasa ni kwako wewe, sio yeye.
Unajua kitu ambacho kinatufanya watu binadamu tunakufa sometime kwa sababu ya imani. Unaweza kukuta hata umedate na mwanamke mwenye ukimwi, kwa sababu ya ile wasiwasi umeambiwa na mtu kwamba yule bwana mwanamke ameathirika, ukajikuta na wewe una dhoofu kwa sababu ya hofu.
Okay.
Lakini pia mimi nina imani kwa sababu sijaona viashiria vya yeye kunisaliti.
Na vipi kama ndo amejikata huko kwenye shughuli za harusi nini, ncha kali hizi nini?
Ndio maana nikasema kwamba naishi kwa imani. Binadamu wote tunaishi kwa imani, kwa sababu unaweza kukuta hata mwisho wa siku
Kwenye imani hapo ndo umenifanya niwe bubu.
unajikuta huko unahisi uko safe, lakini bado hauko safe.
Sawa. Lakini ni vizuri, si ndio?
Yes.
Kutumia, si ndio?
Ni vizuri kutumia mkikubaliana.
Makubaliano tena?
Mnakubaliana kwa sababu
Wewe si unalinda afya yako.
lazima umlinde na mwenzako. Yaani hiyo ndo kauli mbiu ndo iko hivyo. Jilinde wewe, mlinde na mwenzako. Yeah.
Sawa. Sasa hivi bwana, sisi ni vijana, wewe umesema upo kwenye ndoa, si ndio? Vijana bwana, sasa hivi vigelegele siku mbili, siku ya tatu bwana wameachana. Ndoa yani hazidumu. Wewe kwa namna ambavyo unafikiri shida iko sehemu gani?
Shida ni kwamba sasa hivi kwanza hata kizazi chenyewe tu sasa hivi kimeshachangamka kwamba mwanamke ukimuoneshea hali fulani ya kumkaripia na yeye anakukaripia. Kwa hiyo wanaume sisi automatic hatujaumbwa hivyo. Tumeumbwa kunyenyekewa. Kwa hiyo ile kitu inayokuja kwamba hatunyenyekewi ndio tatizo linapoanzia hapo, kwamba sisi tunakuwa wababe zaidi ili kumuonesha mwanamke kwamba mimi ni mwanaume ndani ya nyumba, hutakiwi kunipanda kichwani.
Ndio.
Kwa hiyo lazima vurugu mechi itokee hapo. Ndio maana unakuta ndoa hata hazidumu kwa sababu wanawake wenyewe wanasema, mimi usinipige bwana, mimi kwetu kwenye sijawahi kupigwa. Kwa hiyo tunaishia tu hivyo kwa sababu mwanamke amekosa maneno mazuri yenye hekima.
Sijaua mimi, nitarudi muda wote.
Ananipandia mimi, kwa hiyo lazima nimwambie bwana, kama umechoka bwana nenda kaishi mwenyewe.
Katika hilo ushauri ni upi? Kwa sababu pia pengine watu wanakutegemea hapo kwenye hilo jambo. Wewe ni msanii, producer, kioo cha jamii, yani ukisikia Roxy watu wanaaminia. Tunawashauri nini hawa watu ambao wanaamini kwenye malumbano kidogo tu tunaachana?
Na washauri tu vijana wenzangu, na mimi mwenyewe pia nimejaribu kujiswitch humo. Na washauri kitu ambacho mimi mwenyewe pia nimetry kukifanya sasa hivi. Nimeamua nikifanya sasa hivi kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa kama wao. Sawa. Lakini sasa hivi siko kama wao. Na washauri kwamba tujaribu kuenda na hiki kizazi cha sasa hivi. Hao wanawake tuangalie namna ya kuwahandle. Wanawake sasa hivi hawataki kupigwa, hawataki kufanya chochote. Wanataka wanamtaka mwanaume mpole, alafu mwenye msimamo, alafu anaitafuta pesa.
Ndio.
Vijana wengi hatutafuti pesa sasa hivi.
Shida hiyo.
Shida hiyo. Kwa hiyo hata ile nguvu ya kumfokea mwanamke ni haipo.
Ndio.
Tofauti na kile kizazi cha zamani, unakuta mama anavyomuishi. Kwanza wanawake wa zamani walikuwa wanatozwa, akimtukana tu baba ndani anatozwa kuku na debe. Ushasikia hiyo bro?
Hapana.
Kuku na debe unatozwa.
Analipia.
Analipa. Tena analipo kwa balozi, analipia kwa balozi. Kwa hiyo sasa hivi mwanamke gani utaenda kumshtaki?
Kulikuwa kuna kastori kamoja nilikapakia kanahusiana na mwanamke ambaye aliweza kumshtaki boyfriend wake kwa sababu hakuweza kumpeleka airport. So tukawa tunaweka au mjadala kwenye kipindi cha hesabu za kutwa pale kwamba unafikiri ni kitu gani ambacho mnaweza mkaweka kama ni sheria kwenye mahusiano yenu kwamba ukishindwa kufanya hili jambo bana lazima ufanye utimize kwa kufanya adhabu. Huu utaratibu unafikiri unapaswa kuwepo kwenye mahusiano? Kwa sababu kama hiyo ilikuwepo zamani, watu wanatozwa madebe, ilikuwa ni nzuri inajenga.
Kulikuwa kuna power zamani, walikuwa wana power tofauti na sasa hivi. Unajua sisi sasa hizi mtu unaweza ukatengeneza sheria ndani, mwanamke asipotimiza unafikiria kumpiga. Lakini zamani wazee walikuwa hawapigi. Yaani walikuwa ni washirikina wale wazee. Yaani mwanamke amezingua, basi mwisho wa siku anawapiga kichomi watoto. Watoto wanaumwa, wanasema hiyo ni laana, inabidi mama ukaombe radhi kwa nani? Kwa baba. Kwa hiyo unakuta yani yule bibi analazimika kwenda kumuomba radhi babu.
Kwa hiyo zamani walikuwa na security, sisi hatuna security.
Sawa bwana, nimekuelewa. Ila ni vizuri pia kuwa na hiyo misimamo na vitu kama hivyo, kwa sababu inaleta ile kuheshimiana na kujali kile kitu ambacho mwenzako anakifanya au katika mahusiano ambayo mpo nayo.
Yeah.
Kwa mfano sasa hivi ndo kunakuwa kuna ugomvi kati yako na mpenzi wako.
Yeah.
Nani anatakiwa kuwa na neno la mwisho?
Mimi naamini kwamba baba ndani ndo anakuwa anasuluhisha migogoro yote ambayo iko ndani. Ukiona baba unashindwa kusuluhisha migogoro ambayo iko ndani, basi wewe sio baba.
Sifa moja, unatakiwa kuwa na sauti.
Utakuwa uwe na sauti ndani. Yaani ukirudi tu wajue baba amerudi, lakini baba wewe sio amerudi mshari, anatakiwa arudi baba yule ambaye anastahili kuwa baba. Anatakiwa kujua familia ikoje, ina enjoy vipi, au kama kuna shida ndani aone jinsi ya kusolve. Yaani baba ndo anatakiwa kuwa hivyo.
Okay.
Yeah.
Tunawaambia nini wanaotusikiza sasa hivi, hasa katika engo hii ya maisha na mahusiano, kwa sababu wengi wanapoteza pia ndoto zao kutokana na mahusiano wanayoingia, lakini pia wengi wana shine kutokana na mahusiano ambayo wanaingia. Unakuta mtu akipata tu mtu yani ndo vup anafanikiwa, mwingine vup no anapotea. Neno la mwisho.
Kuna usemi unasema kila nati ina screw yake.